Describing people in Swahili. Welcome to this Swahili lesson. In this lesson, we will learn both positive traits and negative traits to describe people in Swahili. Let's get started. 1. Mkarimu. Mkarimu is generous. Mkarimu. 2. Mvumilivu. Mvumilivu is patient. You can also say mwenye subira. Mwenye subira. 3. Mchapakazi. Mchapakazi is hardworking. Mchapakazi. 4. Mwenye huruma. Mwenye huruma is compassionate. Someone who is compassionate, we say mtu mwenye huruma. The word mwenye means he who has or the one who has. Okay? Mwaminifu. 5. Mwaminifu is faithful. Mwaminifu. 6. Mwenye nidhamu. Mwenye nidhamu. Disciplined. 7. Mwenye busara. Mwenye busara is wise. 8. Mcheshi. Mcheshi is someone who is cheerful or funny. 9. Mchangamfu. Mchangamfu is someone who is active or lively. Mchangamfu. Mwelewa. 10. Mwelewa is understanding. 11. Mwajibikaji. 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 Responsible. 12. Mtulivu. Mtulivu. Calm. 13. Msaidizi. Msaidizi is helpful. You can also say mwenye kusaidia. Mwenye kusaidia. 14. Mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Humble. 15. Mkakamavu. Mkakamavu. Resilient. So these are some of the positive traits you can use to describe someone. Now let's learn the negative traits that you can use to describe someone. Mvivu. Mvivu. Lazy. 2. Mkali. Mkali is someone who is harsh or strict. 3. Mwenye hasira. Mwenye hasira is angry or hot-tempered. 4. Mbinafsi. Mbinafsi, someone who is selfish. Mbinafsi. 5. Msumbufu. Msumbufu is troublesome. 6. Mwongo. Mwongo is dishonest or liar. Mwongo. 7. Mnafiki. Mnafiki means hypocrite. 8. Mwenye wivu. Mwenye wivu is jealous. Mwenye wivu. 9. Mchoyo. Mchoyo means stingy. Mchoyo. 10. Mbishi. Mbishi is argumentative, yani someone who likes to argue a lot. 11. Mwenye kiburi. Mwenye kiburi is arrogant. If you are making sentence, for example, you are describing someone, you can say yeye ni mvivu. He or she is lazy. Yeye ni mnafiki. He or she is hypocrite. Now, I would like you to write sentences, example, describing someone in the comment section. Just write your example. Choose either a positive trait or negative trait, just any trait, and write in the comment section. Asante sana. Don't forget to subscribe to this YouTube channel, Kiswahili with Abdulkarim.